Tuelekee mahakamani ambapo mahakama kuu imesita kukubali ombi la mwanasheria mkuu Kihara Kariuki la kuondoa kifungo cha miezi 4 alichopewa mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti. Jaji Anthony Mrima alimpata Kinoti na hatia ya kosa la kupuuza amri ya mahakama. Haya yakijiri, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu wanamtetea Kinoti wakitaka suala hili kuangaziwa kwa kikamilifu. Kesi hiyo iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu itasikizwa hapo kesho.
Our view of Justice Mrima ruling is that the office of the DCI is targeted. That is why we are here. Why is this office targeted? I clearly indicated that the office of the DCI is equally investigating corruption charges on the same judicial officers.
Kamiti Maximum Prison holds all the hardcore criminals and terrorists that DCI Kinoti has taken off the streets and put behind bars. Now, I just want to ask Kenyans, if you tell someone who has been arresting these culprits, terrorists, and then you tell the same person to be in prison, in a prison whereby these culprits are, trust me, we're even telling those prison warders, if in case DCI Kinoti presents himself to that prison, then they should not even allow him, they should not even admit him.